Pale ambapo huwa unajikuta unazidiwa kwenye eneo lolote la maisha yako, unajikuta niseme unashindwa kuendelea mbele, pale ambapo unajikuta ni kama umekata tamaa, umepoteza tumaini, ni kwenye yale mazingira ambayo ulijisahau na ukasahau kwamba adui anaendelea kufanya kazi. Wakati mwingi sana tumekuwa tukiishi katika hayo mazingira, yani inafika mahali unajisahau kabisa kwamba operation ya adui inaendelea. Wakati mwingine unakuwa too comfortable. Tunapokuambia labda uombe, unajikuta hauombi. Tunapokuambia ushiriki ratiba za mifungo, unakuwa haushiriki ratiba za mifungo. Tunapokuambia kwa habari ya sadaka, unakuwa sio mtu wa kutoa sadaka. Yani unajikuta upo kwenye mazingira ya comfortable, halafu unasahau kwamba operation ya adui ama adui anaendelea kufanya kazi. Tunaambiwa ya kwamba halali halali, yani anapambana, anasema neno la Mungu linasema adui ni kama simba, adui yetu ni kama simba, ananguruma, anatafuta mtu wa kummeza. Manake he is too busy kuhakikisha anakupata kwenye eneo lolote la maisha yako. Nimekuwa nikizungumza hivi mara kwa mara. Anaweza akakutafuta kazini akakukosa, anaweza akakutafuta nyumbani akakukosa, anaweza akakutafuta barabarani akakutafuta shuleni, yani kwenye maeneo mbalimbali, kwenye afya yako, yani kuna mazingira atapambana kukutafuta mpaka akupate. Na watu wengi pale ambapo unajiona ni kama vita imezidi, vita imeongezeka, ni kwenye yale mazingira ambayo ulisahau kwamba adui yupo kazini. Naomba nikupe hii siri. Mara nyingi unapofika katika mazingira ya kukata tamaa, mara nyingi unapofika katika mazingira ya kuvunjika moyo, mara nyingi unapofika katika mazingira ya kuona hauwezi tena, yani unajua kuna wakati mwingine tunakutana na mazingira magumu, tunasema huu mlima umekuwa mrefu kwetu, hatuwezi kuendelea. Ni kwenye yale mazingira ambayo tulisahau ya kwamba kuna nguvu ya adui inaendelea kufanya kazi. Haijalishi kila kitu ni kama kimekaa shwari kwako, haimaanishi adui amelala. Nisikize nikwambie kitu. Afya yako ni njema, ndoa yako iko salama kabisa, masomo yako yako vizuri, kazini mambo ni mazuri, ya uchumi wako umenyoka. Yani kila kitu kuwa sawa kwenye maisha yako haimaanishi kwamba adui hapambani ama adui amekusahau ama adui amelala. No, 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 no. Na ndio maana mara zote Biblia inatuambia tukeshe. Maana halisi ya kukesha sio tu kuwa macho masaa 24, lakini ni kuhakikisha rohoni mwako na roho yako inakuwa active wakati wote. Manake yale mahusiano yako na Mungu yanakuwa active. Mahusiano yako na Mungu yakiwa active na present wakati wote, itakusaidia wewe kuwa katika mazingira ya mapambano. Hata adui anapoleta bomu, anapoleta mishale yake, anapoleta vita fulani, unajikuta upo salama. Sasa mara nyingi tunapotengeneza mazingira ya kujisahau na kusahau kwamba adui anafanya kazi, ndo pale ambapo tunajikuta tumepigwa. Sijui unaelewa. Kufumba na kufumbua, kazi huna. Kufumba na kufumbua, magonjwa yamekupata. Hiki na hiki, umepata msiba. Sijui hivi na hivi. Yaani unajikuta ni mtu ambaye unafeli, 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 ni kwa sababu ulisahau kwamba the operation inaendelea ya adui. Kuna namna adui bado anaendelea kufanya kazi, hajalala. Na nimekuwa nikisema haya mambo siku zote. Nimekuambia wazi kabisa, tupo kwenye nyakati za mwisho na adui anafanya kazi kwa spidi kubwa sana, huwezi kuelewa. Anafanya kazi kwa nguvu kubwa sana. Adui anapambana kuhakikisha asipokupata kwenye mahusiano, kwa sababu wengi wanapatwa kwenye mahusiano. Unajikuta unaletewa mtu ambaye ni agent kabisa wa adui. Kwa ukifanikiwa kuvuka hapo, ukifanikiwa kushinda hapo, atahakikisha anakuja kukutafuta kwenye ndoa. Labda atatengeneza mazingira ya namna yoyote ile ukose uzao ama uchelewe kupata uzao. Wakati mwingine ataleta vurugu kwa upande mmoja, wakati mwingine atainua tabia fulani kwa mtu. Yani kuna uharibifu tu atahakikisha anapambana nao kwenye eneo la kazi. Unajikuta ni mtu ambaye you deserve to be somewhere, unastahili labda kupata promotion, labda kupata ama kupanda viwango fulani, lakini bado kuna vitu vinazuia kabisa. Ni kama kuna ukuta ambao umeinuka na umezunguka kwako, unashindwa kabisa kupiga hatua kuendelea mbele. Ni kama umehifadhiwa ndani ya boksi. Lakini yote haya nataka nikwambie wazi, yanakuja kwa sababu umesahau kwamba tupo kwenye uwanja wa mapambano. Umesahau kwamba tuko vitani. Duniani sio kwetu, tunapita. Na hapa tupo kwenye uwanja wa mapambano. Adui ametawala na ametawala maeneo mengi sana. Manake ili uweze kuwa mshindi katika ulimwengu huu ni lazima uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni lazima uishi maisha matakatifu. Na inawezekana kabisa kuhakikisha uwepo wa Mungu uko kwenye maisha yako wakati wote. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Usipoteze muda, usipoteze muda. Biblia inatuambia tuukomboe wakati. Wakati mwingine unaanza kujikuta unapoteza muda kwa sababu sasa vitu vingi vyenye uharibifu vimeinuka kwenye maisha yako, lakini tatizo ni wewe tu, hukuamua kukaa vizuri na Mungu. Tatizo ni wewe, ulisahau kwamba adui anaoperate, adui anafanya kazi masaa 24, ukachukulia kawaida. You can imagine mambo ambayo tunakutana nayo. Hakikisha baadaye tunaingia kwenye ratiba nzuri sana ya maombi. Tunataka tumuite Bwana, tunataka tuombe kwa habari ya mahitaji yetu, tunataka tuombe kwa vitu ambavyo wakati mwingine tumetengeneza mazingira wenyewe ya kufungua milango ya uharibifu kwenye maisha yetu. Eliya akakutana na manabii wa Baali, wakazungumza kikao kizito sana, kikao ambacho kiliamuliwa na sadaka, na nitakufundisha baadaye kwa habari ya sadaka, namna ambavyo adui anaweza akaachilia sadaka ya uharibifu ikaharibu maisha yako, lakini namna ambavyo unaweza ukaachilia sadaka ya ukombozi, sadaka ya uzima, sadaka ya kibali, sadaka ya uponyaji, ya uwezo, na Mungu akafungua milango yake. Sadaka zina nafasi kubwa sana Katika madhabahu. Sadaka zina nafasi kubwa sana katika moyo wa muamini. Yani as long as unaamini, Mungu sio kwamba ndo anaitegemea sadaka yako, lakini anaitumia sadaka yako kama kigezo kingine cha kumwamini ili aweze kuhakikisha anatimiza lile ambalo amelikusudia kulitimiza kwenye maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04. Hakikisha tunawasiliana, unapiga simu, unatuma message kwa namna yoyote ile, kwa ushauri wa kiroho, maombi au maombezi, ili tuendelee kukaa sawa na tuendelee kufundishana kwa habari za kumpenda Mungu na kuishi maisha matakatifu, ili mara zote tuwe katika uwepo wa Bwana. Musa alilielewa hili, akasema uwepo wako usipoenda nasi, usipoenda pamoja nasi, usitutoe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una changamoto nyingi, una shida nyingi, maumivu ni mengi. Endelea kumwamini Mungu na usikose ibada ya baadaye, kwa sababu itakuwa ni ibada ya kuruhusiwa kwa Roho Mtakatifu na yeye kufanya kazi kwenye maisha yetu. Moto wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu ambao utateketeza na kuangamiza mapando kama kuna mapando, ndoto mbaya ambazo umekuwa ukiziota wakati mwingine, uharibifu wa aina yoyote kwenye eneo lolote la maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Ninakupenda na Mungu anakupenda zaidi. Usikose kwenye maombi ya saa 5 kamili za usiku kwenye YouTube channel yetu ya Siri za Biblia. Shalom.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, miba ni mingi safarini. Si njia rahisi, lakini